Vile vile umuhimu wa haya mafunzo yanatufanya sisi kama wauguzi twende na wakati, hasa yanapotokea mabadiliko mbalimbali, mabadiliko katika afya, magonjwa mbalimbali. Kwa kupitia CPD tunajifunza kukabiliana na haya mabadiliko na kuweza kumanage wagonjwa wetu ipasavyo. Sawa? Na pia leo mtapewa vyeti, mtapewa leseni ambazo baada ya miaka 3 mtatakiwa kurenew. Lakini kabla ya kurenew utatakiwa uwe umesoma na kutafuta credit ambazo zitakusaidia katika kurenew leseni yako. Sawa eh? Kwa hiyo ni takwa la kisheria, sio hiari. Aidha utake au usitake, lazima utasoma, au sio? Maana wengine waliapa, mimi nikimaliza hapa nikifaulu sitashika hata gazeti kusoma. Lakini katika field yetu ya uuguzi na ukunga kusoma ni lazima, aidha utake au exact. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo sasa unapofika wakati wa kurenew leseni, tutakwambia tunaomba tuone CPD zako, kama ulijiendeleza unatuonyesha. Na kwa mujibu wa mabadiliko kwa sasa hivi kila mwaka utatakiwa kuwa na credit 20. Kwa hiyo kwa miaka 3 utakuwa na credit 60. Sawa eh? Kuna aina mbalimbali za mafunzo ya kujiendeleza kitaaluma. Sawa? Kuna mafunzo ya muda mfupi, haya yanaanzia kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja. Na haya yanatolewa sehemu yoyote ile, hata eneo la kazi. Sawa eh? Kuna mafunzo ya muda wa kati, haya ni kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Na pia kuna mafunzo ya muda mrefu, haya kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, kama vile mlivyokuwa ninyi mkisoma. Yale ni mafunzo ya muda mrefu. Na kwa wale wenye leseni, kwa mfano tuwachukulie wa bachelor kama wame upgrade, ulikuwa na leseni before labda ya diploma, ukaenda kwa upgrade, unapokuja tunakuuliza, hey, credit zako ziko wapi za CPD? Ukisema mimi nilikuwa shule, tutakwambia tunaomba utuonyeshe barua ya shule, admission letter. Ukituonyesha tayari pale una credit zako, tunahesabu kama ni mafunzo ya muda mrefu. Sawa eh? Kuna njia na namna ya kujiendeleza kwa kuhudhuria mafunzo mbalimbali yanayotolewa ndani na nje ya eneo la kazi, na pia kufanya uwasilishaji mbalimbali. Sawa eh? Labda mnaweza mkaona kwamba sisi katika eneo letu hili, labda hapa leba, kama unafanya kazi leba, tunapata changamoto sana katika kumanage mgonjwa mwenye eclampsia. Mara nyingi inatupa shida, lakini kuna mwenzetu ambaye anafahamu. Sawa eh? Anaweza akaandaa somo akawafundisha wale watu wa pale, na mkamchukua kiongozi wa pale akaja akawiti yale mafunzo yenu, zile tayari mmetengeneza credit, kwa sababu mmejipatia knowledge mpya ambayo inawasaidia katika kutoa huduma. Sawa eh? Kwa hiyo kiongozi akija akaona mnasoma pale vizuri, akathibitisha kweli mmesoma, mkampelekea logbook zenu, atasaini na kuwapa credit. Sawa eh? Ehe. Haya ni mafunzo ambayo tunayatambua kutokana na uhitaji wa taasisi husika. Pia kuna kuhudhuria makongamano mbalimbali ya kitaaluma. Unapewa barua ya mwaliko kuhudhuria makongamano yale, tuna kaunti pia pale kwamba unaenda kupata kitu kipya, kwa sababu kutakuwa na presentation mbalimbali na watu mbalimbali watakuwepo pale, tayari unajifunza na unapata kitu kipya ambacho kitakusaidia katika taaluma yako. Pia kuna uwasilishaji au machapisho ya mada mbalimbali za kitafiti. Unaweza ukafanya research yako, mkajiorganize, mkafanya research mbalimbali, mkaziwasilisha. Zile nazo pia sisi tunazikaunti kama ni CPD, kwa sababu zimewasaidia kugundua au kuona kitu fulani ambacho ni changamoto na kukipatia ufumbuzi. Sawa eh? Pia kuna kujisomea mafunzo mbalimbali kwa njia ya mtandao, online CPD. Kwa mfano, hiyo linki hapo, mnaweza mkaichukua hiyo linki mkajiunga na WASEA mkapata credit, ambapo wakati wa kurenew Leseni mtakuwa mkijisomea taratibu, mnasoma taratibu, mnasoma taratibu, muda mkifika mtakuwa na credit zenu zitakazowasupport kwenye kurenew. Na hata ukifanya ile process ya kurenew leseni, kuna sehemu pale ya CPD online una click pale. Kwa hiyo credit zako zitakuwa zimekaa kwenye kama kibenki hivi au kama kistore pale. Ukikliki zote zitakuja ambazo umesoma, ukafanya testi, ukafaulu na ukapata point.